Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Kilimo ni Fulsa TV. Ni mara nyingine, muda mwingine na saa nyingine. Leo naonesha ni njia gani bora ya kuweza kumwagilia shambani kwako. So kwa shamba hili hapa, umeona shamba lilikuwa kubwa hivi. Waonesha mpaka kule chini. Umeona shamba lilikuwa kubwa eh. Ili uweze kusema utamwagilia kwa ndoo mti kwa mti, mti kwa mti kwa ndoo, huwezi. So kitu kinachofanyika hapa, inabidi ufanye system hii hapa ya irrigation system kwenye shamba kwa lengo la kumwagilia mche kwa mche kwa mfumo wa matone. Kama hapa tunaofanya hapa, tunafanya huu mfumo ulikuwepo hapa, tunafanya repairments, lakini ukitaka mfumo mpya pia tunafanya. Unaona kuta kama hapa mti kama huu unakuwa una hizi amicha ngapi? Unakuwa na hizi amicha nne. Mwenziona hizi amicha moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo nikija nikizungusha zangu hapa hivi, nikizungusha vizuri hapa hivi, waoneshe, wazungushe mti wote, waoneshe wakulima wauone. Shina lote nikizungusha, nikaja nikatobolea hapa, umeona bwana, katoboa hapa, kaunganisha hapa. So unaona, kwa hiyo tukishaunganisha kama hivi, unakuta shamba zima kubwa kama hili, labda unahitaji labda kama wafanyakazi wanne ama watano ambao wataweza kufanya tu operation system ya kuweza kumwagilia mti kwa mti. Njoo oneshe na huku tumeshaweka tayari, unaona? Kwa hapa shamba lako utakuwa unamwagilia kwa njia ya mti kwa mti kwa matone. Sasa njia hii hapa tulichofanya hapa, tumeweka manyasi haya kwa lengo la kutunza unyevu. Wengine wanasema ukiweka nyasi hapo utaweka fungus nini, lakini hamna. Hii hapa tunavyoweka chini hapa kwa lengo la kutunza nini? Unyevu. Hapo chini kifukua hapo utaona unyevu wa kutosha. Na hata mazao, kwa sababu unajua ukishaweka nyasi kama hivi, mwisho wa siku kinachofanyika hapo ni kwamba zile nyasi zitaoza. Umeona bwana? Nyasi zikishaoza zitakuwa ni nini? Ni mbolea, sio takataka tena. Kwa hiyo saizi hapa nyasi haijaoza inakuwa ni kama inazuia maji kupotea kwa haraka, lakini nyasi hiyo ikioza itasaidia kuwa ni mbolea katika ile eneo. Kwa hiyo ardhi pia fani itarutubishika. So kama unavyoona guys, mfumo safi kabisa. Hapo kilichobakia ni kwenda kufungua tu koki yetu kule, maji yamwagikie huko. Safi kabisa. Safi, unaona? Drip irrigation system that you say, unavyosema kilimo ni fursa, lazima uweke hela ili upate hela. So watu wanaweka hela, wewe unalala nyumbani. Si unaona jamani eh? Hizi ndio faida sasa za kumwagilia, mfumo wa kumwagilia ukiweka drip, unaona faida zake hizi. Unaona hizi nuts zinazofichama nyingi huku ndani, unaona? Unaona? Wanaweza labda wakasema nimeonyesha tu kwenye kamti kamoja, kamiti ipo mingi, njoo nionyeshe na miti mingine huko. Obviously shambani miti waga haifanani kutokana na tabia, labda na genetics na vitu vingine. Lakini miti mingi hapa ndani ina maua na ina karanga kubwa kabisa. Njoo tuoneshe na hapa bwana. Maua haya tunaona sasa. Maua haya hapa nje kabisa. Unaona? Unaona bwana haya, maua haya hapa. Unaona haya huku. Yote haya tayari ni fursa hii. So kwa mahitaji ya kufanya drip irrigation system na installation na labda repairment na vitu vingine, namba zangu ni zile zile. Namba zangu ni zile zile 0743707425. Kwa majina naitwa Baraka Batson Mgeyekwa, ni mwanafunzi kutokea Mbeya University. So unaona? Unaona faida yake, unaona? Labda naweza kusema huu mchi almost kama ni una miaka kama mitatu kwenda wanne saizi. Lakini naona matunda yametoka hivi. Naona maua hayo, maua haya, unaona hapo mengi kweli. Na labda unaweza kusema mti tu, twende hata hapo nikuonesha sasa. Hata kale kadogo kale kana matunda kale. Hata huu hapa una maua. Huu hapa inaonekana umepukutisha huu. Kwa kupata. Ndio tuone hapa. Haya hapa unaona? Maua haya hapa. Unaona?
Hapa na karanga hadi karanga kabisa. Unaona karanga hizi hapa. Yes. That we say agriculture is fursa, agriculture is the opportunity. Yeah. Asanteni sana bwana. Kwa namba zangu za simu ni zile zile. Sina la ziada zaidi hayo. Bye.